TALIRI, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, TALIRI, utafiti wa mifugo kwa maendeleo.
Ninashukuru Mungu sana kwenye maendeleo yangu ya kufuga watu wa Maziwa Faida. Nilikuwa tunafuga lakini tulikuwa tunafuga sana kienyeji, pamoja na kwamba madaktari walikuwepo na kushauri hili na lile, lakini walivyokuja Maziwa Faida walijaribu kutuletea madaktari ambao ni maalum. Madaktari hao waliendelea kutufuatilia kwenye masuala ya kutibu ng'ombe, usafi wa maziwa, kwenye chanjo, tukawa tunaenda nao sawa. Lakini kilichotufanya tufurahie zaidi Maziwa Faida ilikuwa ni swala kubwa la malisho. Walikuja na swala la malisho ambalo sisi tulikuwa hatufahamu kwamba ng'ombe kumbe pamoja na kuendelea anatakiwa awe na malisho special. Malisho yale walikuja, kuna majani walikuwa wanaita Seclas, kuna Black Carrier. Tunaenda nao kwenye mafunzo pale kituoni, tukifika nyumbani tunafanya kwa vitendo. Tunakatakata majani yale, tunawavunia ng'ombe, tunawalisha ng'ombe. Tulijikuta kwamba wale ng'ombe wanakuwa kwanza na mabadiliko ya afya na vile vile wanakuwa na mabadiliko ya utoaji wa maziwa. Siku za nyuma wakati hatujajua hayo majani, maziwa tulikuwa tunapata machache. Lakini kwenye ng'ombe huyo huyo baada ya kupata kumlisha yale majani yanavyotakiwa na baadaye kuja kuwapa vyakula vya ziada, maziwa nayo yalikuja kupanda. Nikitoa mfano mfupi tu, nilikuwa na ng'ombe watatu. Ng'ombe hao watatu nilikuwa napata maziwa lita 15, 20 mpaka 25 kwa ng'ombe watatu kwa siku. Lakini nilikuja staajabu wakati naendelea kuwalisha sasa, tulivyokuja kuendelea sasa yale majani. Maana wakati tunajifunza kuna wengine walikuwa tayari wako kwenye mimba na wengine walikuwa wanakaribia kukausha. Kwa hiyo nilianza kuangalia kupitia hapo yale majani, nikaanza kulisha kwa umakini sana, bado ng'ombe ana mimba mpaka anafikia kuzaa. Wale wale ng'ombe watatu ambao walikuwa wanapata lita 25, nilikuja kupata lita 70. Kwa sababu ng'ombe mmoja nilimshangaa mpaka lita 25, 27 kwa majani haya ambayo wametuelekeza pamoja na vyakula vya ziada. Wale ng'ombe kwa kweli walienda vizuri, na hapo niliendelea kufurahia ufugaji na ndio walionihamasisha. Baadaye walinishika mkono nikasafiri, nikaenda nao kwenda kuona wafugaji wengine wakubwa sana huko duniani.
TALIRI, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, TALIRI, utafiti wa mifugo kwa maendeleo.